Waziri Mazrui na Waziri Gwajima wenye sekta, lakini na mawaziri wengine kadhaa nimewaona wako hapa pamoja nasi. Tambue uwepo wa mama yetu Fatma Karume yuko hapa pamoja nasi, lakini dada zetu wake wa viongozi wote wako hapa pamoja nasi. Mkuu wa mkoa mwenyeji na wakuu wa mikoa waliokuja kukuunga mkono. Tambue uwepo wa mabalozi na wawakilishi wa mashirika ya kimataifa pamoja na viongozi mbalimbali. Tambue uwepo wa vyama vya siasa, dada yetu Christina, naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, lakini nimeweza kuona viongozi wawili watatu wa ACT wametoka hapa na wengine wako kule. Nitambue uwepo wa viongozi wa dini, waheshimiwa sana wanawake wa Tanzania, ndugu wananchi, wanahabari, mabibi na mabwana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hatujasikia. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aya. Ndugu zangu, awali ya yote nami nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa rehema zake tujalia leo kuweko hapa tukiwa na afya njema kwa maadhimisho haya ya siku ya wanawake duniani kwa mwaka huu wa 2022. Nimshukuru sana Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, pamoja na Waziri wa Afya kwa kunialika kuwepo katika shughuli hii. Aidha, nawashukuru washiriki wote, wanawake kwa wanaume, vijana na watoto ambao wamejitokeza kwa wingi katika maadhimisho haya. Nawashukuru na kupongeza pia maandalizi mazuri ya tukio hili na mapokezi makubwa mlionipa wakati nikiingia Zanzibar. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, kila ifikapo tarehe hii kama mnavyojua ni siku maalum ya wanawake duniani kufanya maadhimisho, lakini lengo ni kutathmini yale yote ambayo tumeafikia, tumeendelea na changamoto ambazo bado zipo na kuangalia mikakati gani tufanye ili tuziondoshe na tuweze kuleta maendeleo zaidi. Niwapongeze wale wote ambao katika juma zima hili wamefanya shughuli mbalimbali za kuadhimisha siku ya mwanamke duniani. Leo ni kilele, lakini wapo waliofanya makongamano, wapo waliofanya mijadala, wapo waliofanya maonyesho, na nimepita hapa nimeona vibanda kadhaa vya maonyesho katika uwanja huu. Kwa hiyo wote waliofanya shughuli zote na kufikia leo kilele cha shughuli hii, nawapongeza sana. Ndugu zangu, nimejulishwa kuwa kitaifa maadhimisho haya yanabeba kauli mbiu isemayo kizazi cha haki na usawa kwa maendeleo endelevu, jitokeze kuhesabiwa. Na kwa hapa Zanzibar kauli mbiu inasema zingatia usawa wa kijinsia ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi kwa maisha endelevu. Ni wazi kwamba pamoja na masuala mengine, kauli mbiu zote mbili zinalenga kuhamasisha uwajibikaji wa pamoja unaozingatia usawa wa kijinsia katika ujenzi wa uchumi na maendeleo endelevu ya familia, jamii na taifa kwa ujumla. Kauli mbiu hizi nitazisemea tena baadaye. Lakini kwa sasa niseme kwamba sote tunatambua kuwa msingi wa taifa lolote lile ni familia, na msingi mkuu wa familia ni mama au mwanamke. Hivyo maadhimisho haya yanatupa fursa kama ilivyosema kutathmini utekelezaji wa maazimio, mikataba na makubaliano ya kikanda, kimataifa na yale tuliyojitungia hapa nyumbani, ni kwa kiasi gani tumetekeleza na mafanikio gani tumeweza kupata. Lengo kuu ni kumkomboa mwanamke, ambalo likifikiwa kutakuwa tumezikomboa familia, jamii na taifa kwa ujumla. Ndio sababu serikali zetu mbili zimeridhia na zinatekeleza mikataba na maazimio ya kikanda, kimataifa na yale tuliyoyaunda hapa, ambayo yanalenga kuhakikisha usawa wa kijinsia na uwezeshaji wanawake unafikiwa ifikapo mwaka 2030 kimataifa na 2063 katika bara la Afrika. Mikataba na maazimio hayo ni mengi, kwa muda naomba nisiyataje.
Lakini waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, uridhiaji na utekelezaji wa mikataba ya maazimio hayo ni ushahidi tosha kuwa taifa letu linaunga mkono jitihada za kimataifa za kukuza usawa wa kijinsia. Ndio sababu serikali zenu zimeendelea kuchukua hatua za kutekeleza mikakati mbalimbali ya kitaifa inayolenga kufikia kizazi chenye usawa kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Ndugu zangu, hotuba nyingi zimesemwa hapa, mambo kadhaa ya maendeleo yamesemwa, hatua zetu kwenye usawa wa kijinsia kwenye kufanya maamuzi yamesemwa. Leo mimi nataka kujielekeza kwenye hali tulionayo sasa hivi na mwelekeo wa baadaye. Ndugu zangu wote mnajua kwamba kwa kipindi cha miaka miwili sasa ulimwengu umekumbwa na janga la maradhi ya uviko 19 au COVID-19. Na janga lile limeleta mambo mengi, limerudisha mambo mengi nyuma ambayo tayari ulimwengu walishayafikia, lakini kutokana na janga hilo tumerudi nyuma. Kiuchumi dunia nzima imerudi nyuma na nchi zetu hizi za uwezo wa chini zimerudi nyuma zaidi. Kwa upande wetu tushukuru maamuzi tuliyoyachukua ya kutokufungiana wakati wa wimbi la kwanza na la pili na la tatu la COVID, wimbi ambalo limeturudisha nyuma kiuchumi, lakini hatukurudi kiasi kikubwa kama majirani zetu. Lakini ukichukulia kwa ujumla duniani, dunia imerudi nyuma kiuchumi kiasi kikubwa. Lakini wimbi hili pia linaleta mageuzi, kutakuwa na mageuzi ya kiuchumi baada ya wimbi la COVID kumalizika. Na wimbi hili tumeanza kuona sasa hivi ishara kwamba ukizunguka duniani unakuta kwamba mazao ambayo Tanzania tulikuwa tunalima na tunasema mazao ya chakula, si mazao ya biashara, sasa ndiyo mazao ya biashara. Ukizunguka duniani unakuta mchele, mboga mboga na mambo mengine, nyama na mambo mengine vinavyozalishwa Tanzania sasa vinatakiwa au vinaliwa katika maeneo mengine ya ulimwengu. Na kwa maana hiyo kuna soko kubwa sana la mambo hayo, bidhaa hizo, bidhaa za chakula, mboga mboga, vitoweo na mambo kama hayo. Na yasema haya kuonesha fursa iliyotolewa na kuwepo kwa janga la uviko 19 na kazi yetu inayotukabili mbele wanawake. Fursa hiyo itatufaidisha sana wanawake kama kweli tukisimama na tukisema kwamba wanawake na maendeleo, tufanye kazi, tusonge mbele. Kuna fursa kubwa sana. Lakini eneo la pili la mabadiliko haya ambalo kiasi kidogo limechagizwa pia na uwepo wa vita hii ya Ukraine na Russia ni eneo la kupanda kwa bei za mafuta. Mafuta yanapanda bei mno, na jinsi mafuta yanavyopanda bei, Tanzania hatutonusurika. Bidhaa zote zitapanda bei, nauli zitapanda bei, kila kitu kitapanda, thamani ya kila kitu itapanda kwa sababu mafuta yanapanda bei. Tumeanza kusikia minong'ono huko, maisha yanakuwa magumu, sijui kila kitu kinapanda bei, ni hao viongozi wetu tulio nao hawana baraka, hawana nini. Si baraka ya kiongozi, ni hali ya ulimwengu inavyokwenda. Mafuta yanapanda bei duniani na bidhaa zote zitapanda bei. Lakini eneo jingine ni